Naam, e bwana, karibu kwenye nambari 10 ya Bahati. Tuna taarifa mbaya ya kusikitisha ambayo tumeipata jioni hii ama muda huu kuhusiana na mtangazaji, tutumie neno aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi, kituo cha utangazaji cha Wasafi, Wasafi TV na Wasafi FM. Tunamzungumzia Khadija Shaibu maarufu kama Dida, ni amefariki dunia leo na taarifa rasmi zimetoka jioni hii na kutoka katika ukurasa rasmi wa Wasafi TV wameandika taarifa ifuatavyo. Uongozi wa Wasafi Media unasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Khadija Shaibu maarufu kama Dida. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba moja wa kike nchini na kuwa kioo kwa wanawake na watangazaji wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano. Tunaungana na ndugu jamaa na marafiki wote kusherehekea maisha ya Dida na kuenzi yale mengi mazuri aliyoyafanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi wa habari. Tunaomba Mungu ailaze roho mahala pema peponi, amen. Hashtag kwa heri Malkia wa Kipaza, hashtag tutaonana baadaye. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa kupitia Wasafi, lakini kupitia kituo cha utangazaji hapa tunazungumzia Millard Ayo kutoka kwenye ukurasa wake, yeye ameandika kwa urefu zaidi na kutoa taarifa inayosema mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi Khadija Shaibu maarufu kama Dida amefariki dunia, na wameongeza pia kuandika kwamba Dida ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 42. Kifo chake kimetokea siku 16 toka wafuasi wake washuhudie ukimya wake katika mitandao ya kijamii, ambapo chapisho lake la mwisho mtandaoni ilikuwa Septemba 19, 2024, ambapo aliweka picha yake akiwa kwenye gari ikisindikizwa na wimbo wa Martha Mwaipaja unaoitwa Amenitengeneza. Kwa hiyo taarifa ndivyo kama jinsi ambavyo inasema. Kwa hiyo imekuwa ni pigo kubwa na taarifa ya kushtusha kwa sisi wanahabari ama kwenye tasnia ya habari kiujumla. Sisi tunaweza kusema kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake na lihimidiwe daima milele na milele. Na siku ya leo sitohitaji u comment wala ulike wala usubscribe, pita tu.